Maana moja kati ya ishu shehe ambayo ilitokea hivi karibuni, lakini sikufanikiwa kukupata kwa sababu ya mambo yako ambayo yamekufanya uwe nje ya Dar es Salaam kidogo.
Ndio sawa.
Nikasema ngoja ukirudi tutayazungumza. Tumemuona Humphrey Polepole aliyoyazungumza kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea nchini, lakini pia kuna mambo ambayo ameyazungumza kutokana kupinga namna ambavyo mgombea wa kiti cha urais amepatikana, mchakato ulivyokuwa, akiamini ya kwamba ni mchakato ambao ulikuwa batili na kumpata mgombea wa kiti cha urais. Sheikh Shafii, nadhani utakuwa umemsikiliza kwa muda wote, nadhani utakuwa umemsikiliza. Unadhani Polepole alikuwa na hoja?
Mi shida yangu moja ambayo huwa najiuliza baada ya kumsikiliza Polepole, anayesema kwamba mchakato umekosewa ni Polepole peke yake. Wale wanachama wote waliokuwepo siku ile ya huo mchakato, wao nao akili zao fupi, sio? Haujanielewa bado?
Naelewa
Unanielewa? Sisi tuna wachama zaidi ya 80,000 tuseme, au sio bwana? Lakini Polepole mmoja ndio anatuambia mchakato ulikosewa. Lakini sisi wote 80,000 tuliokuwepo pale akili zetu zilikuwaje? Hazikuwa sawa, sio? Ndio anaanza kupatwa na mashaka mimi. Ina maana wale mbona walikubaliana na hilo jambo kama mchakato umekosewa? Mbona walikubaliana na hilo? Sijui. Ina maana Polepole, na kwanza Polepole toka kipindi hiko alikuwepo wapi mpaka amefika mahala anakuja kusema leo? Kwa nini siku ile ile mchakato ulipokosewa tu, kwa nini asiwaamshe watu kwamba jamani, mchakato hapa umekosewa, kuna moja mbili tatu? Inawezekana umekosewa kweli, na inawezekana kanuni zipo za kuthibitisha kwamba haujakosewa. Mimi nadhani hivyo, lakini tusiwachukulie wana CCM kwamba eti wao hawajielewi. Hapana, ni watu ambao wako makini, baadhi yao hawezi kukubaliana na hilo. Ukiona hivyo wamekubaliana jambo kwa pamoja na kanuni zimekubali. Unajua shida bwana Bato, mimi nikwambie, madaraka yana shida sana. Ukishakuwa kwenye channel alafu ukatolewa, vitu vingi sana vinakuendea kombo, alafu unajisikia uchungu sana. Sijui unanielewa. Kama mimi natamani siku moja tuje kumsikiliza yule mkuu wa majeshi Mabeo alivyokuwa anazungumza ule mchakato wa kumweka madarakani mama. Ulikuwa na shida kubwa sana ule mchakato.
kipindi kile
Sana sana wakati Magufuli amefariki. Ukimsikiliza vizuri utasikia kauli zake alivyokuwa anasema. Ulikuwa mchakato mkubwa sana kiasi ambacho lau kama yule Mabeo, unajua Mabeo ni Mkristo lakini kanyoka sana kabisa. Yeah? Kanyoka sana mpaka mama anakaa madarakani. Lakini ukimsikiliza Polepole anakwambia makamu wa rais hawezi kuwa nani? Hawezi kuwa rais sijui.
kabisa.
Sasa hii yote inaonyesha kwamba hapa kuna vita ndani yake vya madaraka. Kuna watu wakati wao umemalizika, wameingia wengine, sasa na wao wanatamani kile kiti kwa ajili ya kwenda kukalia. Hapo ndipo panapokuwa na shida. Nimemsikiliza Polepole anazungumzia utekaji. Dada yake katekwa, nini anazungumzia utekaji? Polepole unaweza kuwa umesema kweli jambo la utekaji, hata mimi nalisemaga kila siku na hakuna mtu anayefurahia swala la kutekwa. Lakini wewe Polepole wakati wa Magufuli ulikuwepo? Ile ndio swali ambayo tunapaswa kumuuliza. Ulikuwepo wakati wa Magufuli? Kipindi cha Samia na Magufuli, wapi watu walipotea? Magufuli watu walipotea sana, kiasi ambacho watu wanakutwa baharini huko wapi wapi. Huyu alisema nini? Unaelewa Bato?
Naelewa.
Alisema ili jambo wakati huo kwa kiongozi wewe? Hakusema. Kwa nini aje kusema leo? Nini kinampasa kusema leo? Kwa hiyo aliyoyasema ni ya kweli, lakini hana nia thabiti ya hicho alichokisema, kwamba kwa sababu anaona tutonge labda limeondoka, anatafuta namna gani mbinu za kusema ili jamii msikilize. Lakini sisi sote tunapinga swala hilo la utekaji, tunapinga swala la watu kupotea, tunapinga swala la kukosekana haki. Lakini hata wakati wa kwake yeye watu walifanywa hivyo wakapotea zaidi ya sasa. Watu Rufiji huko wapi wamepotea sana bwana Bato, huwezi kuelezea. Lakini wakati huo Polepole yupo kule, yupo kwenye mstari wa kipindi cha uongozi wa kipindi hiko, alisema hakusema. Basi tujifunze jambo kwamba mtu anasema kutokana labda tonge limemdondoka ndo anaamua kusema.
Lakini amezungumza hayo akiwa amejiuzuru ubalozi, uone kama bado alikuwa kwenye system
Unadhani kwamba unaweza kuzungumza mambo alafu ukabaki kwenye ubalozi? Maanake na wewe mwenyewe si ulikuwa wakati wa balozi unaweza kuwaita viongozi ukawaambia kwamba jamani, iko mnachokifanya moja mbili tatu, mimi kama balozi na si unakutana na viongozi wa nchi, si unakutana na wewe balozi viongozi wa nchi, kwa nini usiwafikishe hilo ukiwa balozi mpaka unaamua kujiuzulu ndio unasemaje?
kabisa.
Kwa nini usiwafikishie hilo? Ili tuone na wewe upo ndani ya chama, lakini kuna kitu unakichukia kikiwepo ndani ya chama, unaamua kusema ukiwa ndani ya chama. Kwa nini useme ukiwa umetoka? Utusaidii, unatupumbaza, unatufanya sisi watoto wadogo, kwa sababu wakati wako matukio yametokea. Ndio maana sisi tunasisitiza sana ili jambo la kutekwa la kitaifa bado. Toka zama za Mkapa wapo watu wanatekwa sana. Sio jambo la kumwekea mtu mmoja kwamba wakati wake ndio limefanyika, uongo. Usiseme mimi bwana nazungumziaga haki hata kama mtu asiponipenda basi. Lakini usiseme wakati wa Mama Samia ndio kwanza linatokea. Limetokea nyuma, tutafute mbinu la kulitokomeza, tunafanyaje? Sijui umeelewa, ili lisiendelee. Tunaye kiongozi ambaye anaweza akatusikiliza lisiendelee. Ndio jambo la kufanya sasa hivi, sio jambo la kumtundukia Mama Samia kwamba wakati wake watu wanatekwa. Uongo. Wakati wa Magufuli watu wamepotea sana kushinda wakati wa Mama Samia. Tuacheni udini usiokuwa na faida.
Unadhani sasa hivi kwamba kuna shida sasa kwenye udini, yani kwamba udini sasa umeingizwa kwenye madaraka kwa namna hii, kwamba Waislamu wanapigania watu wao na Wakristo wanapigania watu wao?
Bato udini tu sasa hivi ndio unawapa shida, na ndio maana utakuta ile bandari ya bandarini hapo walivyopewa wale Waarabu, watu hawakusema kwamba kuna matatizo, walisema kwa nini wapewe Waarabu? Udini tu ndio unawapa shida. Bato si kama tungetaka udini Waislamu tutakiwa ndio tuwe watu wa dini sana. Bato Nyerere anakuja hapa chama cha taa akakikuta kina wazee 120 kapokelewa hapa. Katika wazee 120 Nyerere Mkristo peke yake. Mpaka mwaka 54 Waislamu wanajitoa anamuingiza Nyerere katika mkutano mkuu ule wa tano. Nyerere ndo anakwenda kuchukua uhuru. Leo unaambiwa Nyerere peke yake kapigania uhuru, kapiganiaje peke yake uhuru wakati kawakuta kina Abdulwahab Sachs, kawakuta hapa kina Dosi Azizi walikuwepo kipindi hiko wanapambana kwa ajili ya uhuru. Kina Sheikh Muhammad Ramia walikuwa wanakaa msikitini. Muhammad Ramia ana kadi za tano anaziuza msikitini. Anawaambia chama chetu tano, nguzo za Uislamu tano, tukiswali tunaswali mara tano. Anawapa watu kadi wajiunge kwa ajili ya kuwaondoa wakoloni. Nyerere historia zake zipo, mpaka anakuambia alifanyiwa dua kubwa wakati anakwenda, kama unakumbuka, na alifunga mpaka saa ngapi akaona njaa akaambiwa maliza. Historia zipo. Sasa lakini sisi tunachukua mambo ya duniani tu hayana maana kwetu chochote haya. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, si chochote, starehe za dunia ni za udanganyifu. Sasa watu wasiingize nchi katika mibishano ya dini, tupiganie haki na uadilifu, tuseme kile tunachokiona, tusiingize dini. Kwa mfano unamshambulia mama mihijabu milemba, ni huko sipo sasa kabisa, sipo yani. Lakini kama ana madhaifu yasemwe, mama kuna moja mbili tatu alipo sawa. Mama kuna moja, kama mimi madhaifu yangu mimi naweza kuyasema, bado natamani sana serikali kuiona inafanya elimu bure iliyokuwa bora kwa nchi yetu ya Tanzania. Si tuna mambo matatu: elimu, hospitali, njaa. Ukituweza hivyo utaongoza mpaka utasema basi. Elimu, hospitali, njaa. Warekebishe kwenye mfumo wa elimu. Elimu hizi haziko sawa. Leo waziri wa elimu anatutengenezea mitaala ya kutuambia kwamba elimu hizi za shule ya msingi za kata ni bora. Mtoto wake anasoma? Hasomi. Kwa nini asisome? Yeye mwenyewe elimu yetu ya imani haiamini. Kaitengeneza mwenyewe, lakini yeye mwenyewe haifanyaje? Haiamini. Sasa hivi vitu ndio vya kurekebisha. Shule za serikali ndio ziwe na elimu bora, walimu watazamwe, vifaa, yani elimu ndio iwe bora. Hospitali leo serikali imejenga mpaka serikali za mitaa kata kuna hospitali, lakini swali bora zinatakiwa ziboreshwe sasa, kwamba hata wao wakiumwa wenyewe waweze kwenda zile hospitali. Lakini vile vile leo hatuna pesa hospitali tutibiwe. Leo mtu anakwenda hospitali hapati huduma kwa sababu hana nini? Hana pesa. Hivi ndio vitu vya watu kuving'ang'ania visemwe. Jamani, serikali rekebisheni hapa, rekebisheni hapa, rekebisheni hapa, rekebisheni hapa. Twende tunaiongoza na kuishauri. Ikibisha tutajua wabishi sasa. Sio menele, lakini tuachane na udini. Hapa Tanzania tusipeleke udini. Tukipeleka udini kwenye viongozi tutachafua nchi. Leo udini, mawaziri wengi utakuta Wakristo, wakuu wa mikoa Wakristo, wakuu wa wilaya wengi. Mbona Waislamu hawasemi jamani?
Au nataka na sisi tuseme kwa haya yanayotokea? Kwa hiyo niwaambie viongozi wa dini wasititie kwenye udini. Polepole mimi najua anacholalamika kwa sababu tu mamlaka yametoka kwao, wamepewa taifa jingine. Hata Yesu alisema ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, atapewa taifa jingine. Sasa hiyo ndio shida iliyoko ndani ya chama. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa haya yote yanayosemwa ni kwa sababu tu tonge limetoka limehamia sehemu fulani, hiyo ndio shida. Lakini mimi naomba sana tena, tunaingia kwenye uchaguzi, kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama, hususan na walinde viongozi hawa tulionao ili watuvushe salama. Mambo mengine yatafuata. Cha kwanza mimi namuomba Mungu tu atuvushe salama, na Polepole aache kutoa toa yale maneno, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa kiongozi.
Maana kila siku anatoa kitu kipya.
Kwa sababu sisi wenyewe tunamlaumu yeye mwenyewe, alikuwa kiongozi, alifanya nini? Hakufanya kitu. Angebaki kwenye kunani yako balozi, afu akatamka haya maneno, tukaona maneno yamesemwa na mtu mwenye cheo. Unajua yakisemwa maneno mtu mwenye cheo.
Anasema kwamba ameshindwa kuyazungumza akiwa ndani ya cheo kwa sababu anaona kabisa yeye angezungumza maneno yake anafanya kwenye serikali hiyo hiyo ambayo bado inafanya maovu. Kwa ameona ajitoe kwanza ili apate nafasi ya
Sasa swali hayo hayo kusema anafanya maovu, aliwahi kuyasema kuambia wenzie? Alitakiwa kwanza ayaseme kuambia wenzie, jamani mimi balozi, lakini kuna moja mbili tatu sikubali. Tukimwona leo bwana jasiri ndani ya chama kababua, lakini unatoka alafu ndio unatuambia hayo maneno, hatuwezi kukukubalia kwa sababu na wewe mwenyewe ulikuwa huko huko ndani ya serikali. Tena wakati wa utawala wao unaongoza wewe, ndio mambo mengi sana mabaya yalifanyika. Bado watu wasijizime data. Wakati wa Polepole na Magufuli hapa watu walikimbia nchi, au umesahau? Roma alikimbia, Lissu alipigwa risasi akaondoka zake, alienda kumwangalia huko ni Mama Samia. Demokrasia ilimwinywa hapa, hakuna swala lolote la uhuru wa demokrasia. Vya siasa hoyo ovyo, hakuna kufanya siasa. Lakini alipoingia mama, watu wamerudi, watu wamerudi na siasa zina